Ndoa. Padri anapobariki ndoa, anawaambia wale wanandoa, mume na mke, Mungu ameweka neema na anawapatia neema ya pekee katika sakramenti ya ndoa ili mfanye kazi yenu vizuri kama mume na mke, mfaulu kuishi kama mume na mke kwa nguvu ya neema zilizomo katika sakramenti hii ya ndoa. Sasa kumbuka hiyo neema unapewa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu asipokushukia na kwa neema zake, kazi yenu yote kama mume na mke hamtafanya chochote. Bila Roho Mtakatifu hakuna ndoa ya Kikristo. Hakuna. So umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kanisa, katika maisha ya Ukristo. Na kila muhimu zaidi sasa ni kuhusu kila Mkristo na Roho Mtakatifu.